Serikali ya Tanzania imepokea msaada wa vifaa tiba kutoka China kukabiliana na maambukizi ya virusi vya Corona. Msaada huo ni ule uliotolewa kwa Afrika kutoka kwa taasisi ya Jack Ma na Ali Baba zinazomilikiwa na mfanyabiashara maarufu Jack Ma na kusambazwa na Shirika la Ndege la Kimataifa la Ethiopia kwenye nchi zote. Mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Bakari Kambi amepokea msaada huo na kubainisha vifaa tiba vilivyotolewa.
Ambavyo vitatusaidia kwa maana ya kwa kiasi kikubwa kuwakinga watumishi wetu katika sekta ya afya. Kwa hiyo huu msaada unajumuisha ni yale mavazi rasmi wanayovaa watumishi kwenye sekta ya afya wakati wanapokwenda kuhudumia wagonjwa wa COVID-19, na wametupatia huu msaada wa hizo PPE 1000. Lakini pia wametusaidia yani vitu vya kutusaidia kujua kwamba mgonjwa ana maambukizi au hana maambukizi kwa njia ya haraka, tunaita rapid test kits, na katika shehena hii ziko hizo rapid test kits 20,000. Lakini pamoja na hayo wametuletea pia hizi masks au barakoa. Kuna masks za aina mbili, hizi za N95 na zile zinazotumika kwenye masuala ya upasuaji, na kwa ujumla wake wametuletea hizi barakoa 100,000. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali kwa kweli nipende kuchukua nafasi hii kushukuru sana sana wenzetu hawa wa Ali Baba Foundation pamoja na Jack Ma Foundation, lakini pia nishukuru sana Ethiopian Airlines ambao wamesaidia katika kusafirisha shehena hii ya mzigo kutoka Addis Ababa mpaka hapa.